Yesu asifiwe. Basi tuweze kuomba alafu tuende kwenye kipindi chetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Asante tena kwa ajili ya siku nyingine nzuri sana uliotupatia. Angalia muda huu tunapoenda kujifunza maneno ya uzima. Tunazidi kuomba uwepo wako ukashuke katikati yetu tena kwa siku nyingine. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tukumbushe, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tutafakarishe katika tafakari za kimbinguni. Naomba na kila mmoja ambaye atasikiliza ujumbe huu, awepo hapa au yule ambaye atasikiliza kwa njia nyingine yoyote, Mungu kambariki na ukamfungue masikio yake ya ndani, akapokea kitu kipya, na siku ya leo ikawe kumbukumbu njema katika maisha yake. Ninaomba Baba, nguvu zote za ule mwovu shetani ambazo zimepanga kuharibu kipindi hichi, kuharibu fahamu zetu, kutuletea fikra mbaya na kumbukumbu mbaya, ninaenda kinyume na hizo nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, ninazikanyaga chini ya miguu yangu, kwa kuwa ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba tunazo nguvu za kukanyaga nge na nyoka. Tumepewa amri hiyo, nasi tunaenda kuzikanyaga hizo nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Kila chochote ambacho kinaleta uchovu, kila chochote ambacho kinaleta usingizi na hali yoyote ya kuishiwa nguvu katika kujifunza, ninaenda kinyume nacho katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaomba Mungu kanitumie kama chombo sahihi na muda huu tunapoenda kujifunza maneno haya, maneno haya kanifae mimi na akatufae sote kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba nikiamini kwamba Bwana umetenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Amen. Basi tunao furaha nyingi sana kuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini zaidi sana kwenda kujifunza maneno yake. Ni raha sana kujifunza maneno ya uzima. Basi tutakuwa na ujumbe mfupi alafu baadaye tutaenda kuomba. Ujumbe wetu una kichwa kinachosema ijue faida ya maombi ya mfungo. Ijue faida ya maombi ya mfungo. Ijue faida ya maombi ya mfungo. Kwa kama unaandika, andika, hicho ndio kichwa cha somo letu. Ijue faida ya maombi ya mfungo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ipo faida kubwa sana ya kuomba tukiwa tumefunga. Kuna maombi ambayo tunaweza tukaomba bila kufunga, lakini kuna maombi ambayo ni lazima tufunge ili yaweze kuleta matokeo makubwa tofauti na vile ambavyo tunafikiria au tunawaza. Kwa leo tunaenda kujifunza faida kadhaa za maombi ya mfungo. Hatutazitaja nyingi, lakini tutajifunza kwa upana kwa nini tunapaswa tufunge na sio tu tuombe kila wakati. Tunaweza kuwa tunakuwa na ratiba za kuomba, za kuomba, za kuomba, lakini kufunga kwetu kunakuwa kuchache, kuchache, kuchache. Lakini Biblia inatufundisha sana kuna umuhimu mkubwa sana wa kuingia katika maombi ya mfungo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hebu tusome kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 14 hadi 21. Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 14 ule mstari wa 21. Mathayo 17, 14 hadi ule mstari wa 21. Lakini kabla ya kwenda kusoma, labda nielezee habari. Kipindi fulani Bwana Yesu alipanda mlimani pamoja na wanafunzi wake. Alikuwa akitaka kwenda mlimani kuomba, anachukua wanafunzi wake. Na hapa Biblia inaonyesha kwamba aliwachukua wanafunzi wake watatu ambao walikuwa ni Petro, Yohana na Yakobo. Hao wanafunzi watatu Kristo alikuwa anapenda kutembea nao sana kila mahali. Mara nyingi sana alikuwa akitembea, anatembea na hao watatu kwa sababu walikuwa karibu sana na Yesu zaidi ya wanafunzi wengine waliosalia 9. Sasa siku moja aliwachukua akapanda nao mlimani. Biblia inasema juu ya mlima mrefu sana. Na alipofika kule juu aligeuka uso wake. Wakati wanaomba walimuona amegeuka uso wake. Uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakawa meupe kwa jinsi asivyoweza kufua dobi. Biblia inasema hivyo. Baadaye wakatokea na Musa na Elia. Wale Musa na Elia walivyotokea wakaanza kuzungumza na Bwana Yesu kuhusiana na habari za kufa kwake. Maana yake kuna mambo walikuwa wanamwambia yanayohusu mauti yake. Biblia haijasema ni mambo gani, lakini ni ufunuo. Ni wazi kabisa ulikuwa ni ufunuo anampa. Na wanafunzi walipoona lile tukio, walipomuona Musa na Elia, walikuwa watatu, wengine walibaki huku chini. Biblia inatuambia kwamba Petro akasimama akamwambia Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka tunaweza tukafanya vibanda vitatu. Kimoja chako, kingine cha Musa na kingine cha Elia. Na Petro alizungumza vile, alikuwa hajui nini anasema. Na wakati anasema vile, Biblia inatuambia kwamba kukatokea wingu likafunika mahali pale, alafu akasikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Amen. Kumbuka hii sauti pia ilishasikika tena kipindi ambacho Yesu alikuwa anabatizwa kule Jordan na Yohana Mbatizaji. Ilisikika hii sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, lakini haikumalizika na kusema msikieni yeye. Huku Biblia inasema sauti ikakamilika na kusema msikieni yeye. Kati na kuendelea, wale mitume watatu waliokuwa kule juu walijua nguvu pia na mamlaka ambayo Yesu anapewa. Kwa sababu kipindi cha hapo nyuma walikuwa wanaamini sana mitume wao Elia, nabii, walikuwa wanaamini sana kina Elia, wakina Musa na kadhalika. Kwa hiyo akili yao kubwa walikuwa wameshaweka katika Musa na Elia, Musa na Elia. Lakini ile sauti inakuja kuambia sasa msikilizeni huyu. Kwa hiyo wale wanafunzi walipotoka kule walianza kujua kumbe sasa hivi tunapaswa tuweke akili zetu, fikra zetu kumsikiliza Yesu Kristo, kwa sababu yeye sasa ndio amepewa mamlaka yote na Baba. Na walipoona ile maono, Yesu akamwambia mtakaposhuka msimwambie mtu yote mpaka mwanadamu atakapofufuka katika wafu. Na wakashuka kule chini. Sasa walipokuwa wanashuka mlimani, kwa sababu walikuwa kule mlimani kwa hesabu za kibiblia ni kama siku mbili walikaa kule mlimani. Waliposhuka kule chini mlimani, chini sasa wakakutana na tukio moja ambalo lilitaharuki na Mungu akaruhusu liandikwe katika Biblia. Walikutana na mtu ambaye alikuwa na kijana wake mwenye pepo la kifafa. Na alishasikia kwamba Yesu anaponya, lakini pengine alimtafuta Yesu akamkosa, na alipomkosa ikabidi awafuate wanafunzi wake. Na alipowafuata wanafunzi wake walikuwa wanafunzi 9, maana yake waliosalia wote. Wale watatu walipanda na Bwana mlimani. Na walipoenda wakamwambia yule mtu akamwambia wale wanafunzi wamtoe yule pepo. Lakini Biblia inatuonyesha wale sema pale, ndio nataka tukasome, ambayo yana muunganiko wa moja kwa moja na kile ambacho tunaenda kujifunza siku hii ya leo. Mathayo sura 17 mstari wa 14 hadi ule wa 21. Mathayo 17 14 hadi 21. Angalia neno la Mungu linavyosema. Anasema, nao walipofikia mkutano, mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Angalia maneno haya. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Angalia sasa maneno hayo. Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sababu ya kushindwa kumtoa yule pepo ilikuwa ni upungufu wa imani. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Angalia maneno yanayofuata mstari wa 21 ambayo yapo katika mabano makubwa. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa wameshindwa kutoa pepo wanafunzi. Na kwa sababu wameshindwa kutoa pepo, pengine wakawa wanawaza tatizo ni nini. Wakaenda kumfuata, akamwambia, Bwana, mbona sisi tumeshindwa, umemtoa kiwepesi huu pepo? Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Na akaambia, mkiwa na imani ndogo kiasi cha punje ya haradali, mnaweza mkauambia mlima huu ng'oka uende kule, na utatii. Sehemu nyingine anasema mnaweza kuambia mkuu ng'oka uende ukajitose baharini, na wenyewe utatii. Lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga, kwa kusali na kufunga. Msisitizo, kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kumbe ni lazima tuwe watu wa kusali na kufunga ili baadhi ya mambo yawezekane. Hapo ndo ambapo tutaenda kujifunza siku hii ya leo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliona kwamba tatizo la watu lilikuwa ni moja tu. Hakuweza kufikia kiwango kile cha imani kwa sababu walikuwa na upungufu wa maombi, lakini pia na upungufu wa kufunga. Hivyo vitu viwili, maombi na mfungo, maombi na mfungo, maombi na mfungo. Sasa kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga? Kabla kujua kwa nini tunafunga, nataka tujifunze kitu kimoja au tujue kitu kimoja. Katika dunia kuna miungu mingi, lakini tunajua Mungu wa kweli ni mmoja. Kuna watu fedha ni mungu wao, tunajua hilo. Kuna watu wanadamu ni miungu yao. Kuna watu miti ni miungu yao. Kuna watu bahari ni mungu wao. Kuna watu jua ni mungu wao. Kuna watu moto ni mungu wao. Ardhi ni mungu wao. Kila kitu ni mungu wao. Wengine wanaabudu mpaka jeshi la mbinguni, nyota, wanaabudu sayari, wanaabudu mwezi na kadhalika na kadhalika. Yote ni Mungu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Biblia pia imetaja kuwa ni Mungu, nacho yenyewe ni tumbo. Tumbo na lenyewe ni Mungu.
Kwa nini linakuwa ni Mungu? Kwa sababu linatukuzwa sana katika hizi siku za mwisho. Katika kitu ambacho kinahudumiwa sana kwa mwanadamu ni tumbo. Utaona mtu akishaamka asubuhi, kitu cha kwanza atakachofikiria atakula nini? Asubuhi atakula nini? Mchana atakula nini? Na jioni atakula nini? Sio vibaya kufikiri hivyo, lakini pia kuna umuhimu wa kulimit au kubalance ulaji. Kwa hiyo tumbo ni Mungu. Biblia inasema hivyo katika ile kitabu cha Wafilipi sura 3 mstari wa 19. Kuna mahali nataka tuelekee. Wafilipi sura 3 na ule mstari wa 19. Angalia neno la Mungu linasema nini pale. Wafilipi 3:19 anasema, Wafilipi sura 3 mstari wa 19 anasema, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao tumbo. Umeona? Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Anasema Mungu wao ni tumbo. Kwa hiyo tumbo ni Mungu. Kwa hiyo kama tumbo ni Mungu, maana yake ni kitu ambacho na chenyewe kinatukuzwa au kinaweza kikatukuka na kikapokea utukufu. Hivyo basi kuna muunganiko mkubwa sana wa tumbo la mtu na ibada yake yeye. Kuna muunganiko mkubwa sana au uhusiano mkubwa sana wa tumbo la mtu na hali ya mtu kiroho. Ndio maana kwa nini katika swala la ibada katika Ukristo ni lazima pia tujifunze masuala ya kufunga. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafunga, niko kwenye mfungo wa siku 3. Tutaenda kuangalia mfungo wa siku 3 ni mfungo wa namna gani hapo baadaye. Nilikuwa katika mfungo wa siku 3 wa kutokula wala kunywa. Ni jambo la kawaida kwa Wakristo wengi kufanya hivyo. Kwa hiyo nikiwa katika ile siku ya 3, nakumbuka ilikuwa ni desturi sasa naenda tu siku 3. Siku Roho Mtakatifu akaniambia niendelee kufunga. Nikawa nawaza sasa ile tumbo litakuwaje, mwili utakuwaje? Bwana Yesu nasifiwe sana. Si nitatetemeka, nitaishiwa na nguvu kwa sababu hizo siku 3 wakati mwingine unaona kama nguvu zinaisha. Lakini Roho Mtakatifu alinihimiza sana, alinisukuma kuendelea. Na niliendelea siku nyingine moja ambayo ilikuwa ni siku ya 4. Lakini nakumbuka siku hiyo wakati naendelea kutafakari, Roho Mtakatifu alikuwa anaendelea kunifundisha mahusiano ya tumbo na mfungo, au mahusiano ya tumbo na hali ya mtu kiroho. Kwa hiyo siku ya 4 wakati naendelea kutafakari, akanileta katika ile andiko la Filipi sura ya 3 mstari wa 19 kwamba Mungu wao ni tumbo. Akanifundisha sana kuhusiana na tumbo. Akaniambia kwamba tumbo ukilitumikia tumbo vya kutosha, hauna tofauti na mtu ambaye anatumikia miungu mingine. Na maana utaona leo hii kwa nini mtu anakuambia siwezi kukaa masaa matatu manne bila kula. Siwezi kukaa siku moja bila kula. Ni sio vibaya kula, lakini tukiwa tunaendeleza tabia ya kula, kupenda kula, kupenda kula, lile tumbo linageuka kuwa Mungu kwetu kwa sababu tunalitumikia. Na kitabu cha Kutoka sura 20 anasema, mimi ni Bwana Mungu wako kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usio na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie kitu chochote mfano wa kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. So kwa hiyo kufanya ibada sio tu kusujudia, hata kuvitumikia. Ukitumikia miungu ni sawa sawa tu na kuiabudu na kuisujudia. Kwa hatujapewa ruhusa ya kutumikia vitu, hatujapewa ruhusa ya kutumikia sanamu, hatujapewa ruhusa ya kutumikia kitu chochote cha mbinguni wala cha duniani katika namna ambayo inafananishwa kama namna ya ibada. Kwa hiyo nikawa najifunza hicho kitu, naendelea kutafakari haya maneno. Na pia nikarudi, Roho Mtakatifu akanirudisha katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13, ambapo anasema tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili katika siku ya mwisho. Kwa hiyo tukienda mbinguni kutakuwa hakuna kula wala kunywa. Labda kama kutakuwepo, lakini sio kwamba tunaenda kujaza matumbo yetu tena, kwa sababu tumbo litatoeshwa tukiwa mbinguni, tutapewa miili mingine ya utukufu isiyotegemea kula chakula. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa kama hivi vitu vitatoeshwa, maana yake duniani vilikuwa vinatukuzwa. Hamna chochote ambacho kilikuwa kinatukuzwa duniani kitaendelea kutukuzwa milele. Ndio maana mbinguni kwa nini hakuna fedha? Kwa sababu fedha ilijitukuza, ilitukuzwa na wanadamu sana hapa duniani. Kwa nini tunapoenda kule hakuna fedha? Ni kwa sababu hakuwezi kuwa na Mungu mwingine tena juu ya Mungu. Kule anaenda kutukuzwa Mungu tu. Kwa hiyo tumbo litatoeshwa kwa sababu gani? Kwa sababu huku duniani limetukuzwa na watu wengi. Huwezi kukuta mtu ikapita siku bila kula, bila kulisha mwili. Kwa tumbo linadai na linatimiziwa haja zake. Lakini ibada kwa Mungu wetu tunaweza tukawa tuna mipaka. Unaweza kuona mtu anaweza akapita siku mbili tatu asimwabudu Mungu, lakini tumbo hawezi kulipitisha siku mbili tatu bila kulipa chakula chake. Ndio maana kwa nini Biblia inatuonyesha kuwa Mungu tumbo pia ni Mungu. Kwa siku hiyo Mungu akawa ananifundisha siku ya tatu. Ilikuwa desturi kufunga siku tatu, naona tu siku tatu ni kawaida kufunga, nikishamaliza naendelea na siku nyingine. Lakini Roho Mtakatifu siku alinipeleka kufunga siku nyingine tena moja ya nne ili niendelee na maombi yale yale. Kwa katika kufunga nakumbuka siku nikatoka nje, nikaa natembea kuna tafakari, Roho Mtakatifu ananitafakarisha. Nikapita eneo moja. Wakati naendelea kutafakari Mungu ni tumbo, nikakuta nyumba moja ambayo ni kubwa imetengenezwa. Yule mtu alikuwa amejenga nyumba yake ni nzuri sana. Lakini pale nje alikuwa ameweka kama kibao fulani, kama kibaji ambacho kimeandikwa Bwana Tumbo. Alikuwa ameweka pale ile nyumba yake Bwana Tumbo Estate. Sijajua dhumuni la yeye kuandika vile ni nini. Sijajua kwa nini yeye aliandika vile. Labda pengine ndo anaitwa Bwana Tumbo, sijui. Lakini nilishangaa kwa nini wakati Roho Mtakatifu ananifundisha hicho kitu na niko kwenye mfungo wa siku ya nne nakutana na hiyo nyumba, na ilikuwa ni nyumba kwanza katika kutoka nje kwenda kutembea tembea. Nimeandikwa pale nyumba Bwana Tumbo Estate. Ndio ilikuwa nyumba ya kwanza kukutana nayo iliyokuwa imewekwa tangazo. Nyingine zilikuwa zimewekwa tu kama ilikuwa imewekwa kama hicho kibaji. Nyingine zilikuwa zijawekwa hicho kibaji. Kwa hiyo nikaa na tafakari nasema kwa nini hichi kitu nakiona na Roho Mtakatifu ananifundisha kuhusiana na tumbo. Nikaelewa kwamba Mungu, tumbo ni Mungu. Na kuna mahusiano makubwa sana na ibada pamoja na tumbo. Tumbo na ibada ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Ndio maana utaona kuna mfumo wa kufunga. Huu mfumo wa kufunga umetoka wapi? Ni lazima utakuwa na maana. Na hapa Yesu anawaambia wale wanafunzi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu na mambo mengine hayatoki isipokuwa kwa kufunga na kusali. Pengine wanafunzi walikuwa washazoea kusikia kusali tu, lakini tena kufunga wakaelewa, okay, kuna kitu katika mifungo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jina la Yesu na libarikiwe sana. Kwa leo hii ndio maana nataka tuangalie kwa nini tunafunga. Nitakupa leo sababu tu moja, sababu mbili kwa nini tunafunga. Sababu ya kwanza kwa nini tunafunga? Sababu ya kwanza kwa nini tunafunga? Tunafunga ili tuvute ufunuo wa kile tunachokiomba. Nitaenda kuelezea vizuri. Tunafunga ili tuvute ufunuo wa kile tunachokiomba au kile tunachokitaka. Unajua sio kwamba Mungu anataka atuone tuko kwenye njaa ndipo atujibu maombi yetu. Hapana. Mungu hataki tuone kwamba tunateseka, kwamba tujala ndo aseme sasa huyu mtu kwa kujitesa huku ngoja nimpe kitu fulani. Kwa Mungu kuteseka kwetu sisi sio garantia kumchochea atupe vitu fulani. Hapana. Tunapozungumzia kufunga si katika jicho hilo kwamba tumuonyeshe Mungu angalia tunavyoteseka. Mateso yetu yeye Mungu sio kwamba ndo anafurahia ili kwamba ndo atupe kitu fulani. Hakuna hata baba namna hiyo kwamba ili mtoto wake sasa aweze kufanya kitu fulani anataka mtese kwanza. Hapana. Kwa hiyo kuna faida nyingine au kuna sababu nyingine ya kufunga tofauti na hii ambayo tunadhani. Ndio maana leo utaona kuna Wakristo ambao wanaweza kufunga siku nyingi sana wakitaka kumuonyesha Mungu jinsi gani wanavyoweza kutesa mwili wao ili Mungu awape. Hiyo sio sababu ya Mungu kukupa. Na hatufungi kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho tunafunga kwa sababu, kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu tunataka ufunuo wa Mungu uweze kushuka juu yetu. Ufunuo wa Mungu kwa kile tunachokiomba tunataka uweze kushuka juu yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunataka tuweze kuona kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kutufundisha au kutufahamisha. Amen. Kwa mfano ukisoma katika Biblia utaona Bwana Yesu alikuwa anafunga, alikuwa anaenda mlimani anafunga anaomba. Lengo la kwenda mlimani kufunga na kuomba kule si ili Mungu aangalie jinsi anavyoshinda na njaa. Alikuwa anaenda kutafuta ufunuo kwa sababu kuna mahusiano makubwa sana ya mwili na roho. Ukisoma kitabu cha Galatia, labda tusome pale sura 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Galatia sura 5 mstari wa 16 hadi wa 17 anasema, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho. Mwili unashindana na roho. Kumbuka roho anayezungumziwa hapo ni Roho Mtakatifu. Mwili wako unashindana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ukiangalia pale yule roho ameanza kwa herufi kubwa ni Roho Mtakatifu. Kwa mwili wako unashindana na Roho Mtakatifu na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa nini anasema mwili unashindana na roho? Roho Mtakatifu. Kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 16 na Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 19, neno la Mungu linasema ya kwamba miili yetu sisi ni hekalu ya Roho, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa mwili ni hekalu au nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo basi kama Roho Mtakatifu yupo ndani yako, alafu ndani ya mwili wako na yupo ndani ya mwili wako, maana yake huo mwili Biblia inasema pia unashindana. Mwili unashindana na roho. Kwa sababu hiyo basi tunakuwa tuwezi kufanya tunayotaka. Lakini nasema nendeni kwa roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapoenenda kwa roho, maana yake tunashinda ule mwili. Kwa ule mwili unajikuta unatii kile ambacho Roho Mtakatifu anakitaka ndani yetu, lakini tukienenda katika roho. Bwana anapewa sifa sana. Sasa anasema mwili unashindana na roho, Na roho kushindana na mwili. Kwa hiyo katika hali ya kawaida miili yetu sisi haiwezi kufanya mapenzi ya Mungu kwa hiari yake yenyewe. Haiwezekani. Ni ngumu sana mwili kufanya mapenzi ya Mungu kwa hiari yake yenyewe. Na vitu ambavyo vinazuia sasa miili yetu isifanye mapenzi ya roho au tusinende kwa roho, kimoja hapo ni tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimoja hapo ni tumbo. Maanake chakula kinapoingia tumboni kinasababisha hali fulani ya yule mtu kupoteza ile hali ya kukaa katika roho zaidi akiwa katika hali ya kufunga. Mtu akiwa katika hali ya kufunga, maanake anakuwa katika hali ya kutafakari au anazama katika roho zaidi, tofauti na mtu ambaye amekula chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwa nini watu wakishakula huwaga kunakuja na hali fulani ya uzito au uzembe. Utaona mtu akiwa ameshiba, utaanza kuona anasikia usingizi. Utaanza kuona anapiga miayo. Utaanza kuona anafanya hali fulani, anasikia kulala, hawezi kufanya vitu vizuri. Anaona mambo yote ni ya kawaida. Kwa sababu gani? Tumbo lina mahusiano makubwa sana na hali ya kiroho ya mtu. Ndio maana hata Bwana Yesu alikuwa akienda mlimani kuomba, wana wanafunzi wakiwa kule unakuta wamelala. Walivyokuwa wakiwa wamelala, Yesu anakuja kuwafuata, anawaambia amkeni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Alikuwa haambii kwamba mna mapepo, alikuwa anawaambia amkeni kwa sababu alikuwa anajua matatizo. Na ukiangalia asilimia kubwa pia ya ule uchovu na ule uzito ulikuwa unatokana na hali ya kutokufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana uchovu, hata ile hamu ya kulala sana inatokana na mtu kutokufunga, kuwa na chakula katika mwili wake. Mwili una kila kitu, kwa hiyo una relax. Ukisha relax unazuia ule mtu kuingia katika roho. Na matokeo kutokuingia katika roho kwa sababu ya kuzuiliwa na mwili ni kuziba ufunuo wa kimungu kushuka juu yako. Kwa sababu ulipaswa uwe macho kuomba, lakini sasa umelala, hauwezi ukapokea ufunuo wa kimungu. Ulipaswa sasa uwe katika kutafakari neno la Mungu, lakini sasa mwili wako umekuletea hali fulani uzito, hauwezi kutafakari zaidi hapo. Kwa hiyo chakula kina umuhimu mkubwa, kina kazi, kina jambo fulani kubwa sana kinachofanya katika mwili wa mtu. Ni muhimu sana kujifunza hili. Ndio maana ni lazima kama Mkristo uwe na ratiba za kufunga. Achana na zile ambazo zinatangazwa kanisani, ratiba za mifungo ya kanisa. Kuna zile ambazo mtu unapaswa uwe nazo wewe binafsi, angalau kwa wiki mara moja, angalau kwa mwezi hata mara ngapi unakuwa na mfungo. Huwezi kukaa bila kufunga. Kukaa bila kufunga unajihatarishia, unajiweka katika hali ya hatari katika roho. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini sababu nyingine kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga? Tunafunga pia ili kuyatamia maono, kuyatamia maono ambayo Bwana ametupa. Kuyatamia maono ambayo Bwana ametupa. Hapa nitakupa mfano kwa nini tunatumia neno kuatamia na si lugha nyingine. Kama ni mfugaji wa kuku au ndege wengine ambao ni wafugaji kama bata au bata mzinga au ndege mwingine yeyote tu, utakuwa unajua kipindi ambacho anataka kuwa na watoto ni hatua gani anafuata, si ndio? Utaona hatua ya kwanza kwa kuku ambaye anataka kuwa na watoto vifaranga vile, cha kwanza anachokifanya anaenda kutaga mayai. Akisha taga yale mayai, anaingia katika hatua ya pili ya kuyatamia. Na kipindi ambacho anatamia mayai, utaona tabia ya kuku inabadilika. Haiwagi vile vile. Utaona huyu kuku ambaye ni mlafi, kwa wale ambao wanafuga kuku watakuwa wanajua mitetea wale kuku wanapofikia kipindi cha kutaga, wanakuwa ni walafi sana, wanakula kila kitu wanachokiona. Wanakula mno kwa sababu wako katika hatua za kutengeneza mayai katika matumbo yao. Lakini wanapomaliza kutaga, huwaga na wenyewe wanabadilika tabia. Utaona anapoenda kuanza sasa hali hatua ya tamia yale mayai, utaona anaenda sehemu ambapo alitaga, alafu analala juu yale mayai kwa siku 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipiga hesabu katika hizo siku 21 ni siku ngapi alitoka nje kwenda kula, unaweza kukuta ni chache sana, huenda hata ni siku 10 tu, lakini siku zote 10 nyingine ambazo zimesalia utaona alikuwa amekaa juu yale mayai. Kwa nini alikuwa anakaa juu yale mayai? Hatoki kwenda kutembea tembea kula, hatoki kwenda kule kucheza, hatoki kwenda kule kukaa na kuku wengine. Kakaa pale mpaka unaona kuku anakuwa anapungua mwili kabisa, lakini yuko tayari kupungua mwili, lakini lile joto lisipotee juu yale mayai. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua akipoteza joto tu katika yale mayai, yale mayai yanakuwa viza, na matokeo yakishakuwa mayai viza, hawezi kuangua vifaranga, hawezi kuwa na watoto. Kwa hiyo ili apate watoto inampasa akae juu ya mayai kwa siku 21. Ndege wengine wanakaa mpaka siku 40 na wengine hata zaidi ya hapo, ili kusudi tu waweze kuangua watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini sasa anakaa juu yale mayai ndege kwa muda mrefu? Kuku anakaa juu yale mayai kwa muda mrefu. Si kwa sababu anataka kujitesa mwili wake, hapana. Anajua kuna umuhimu wa kuhifadhi lile joto Ambalo liko juu ya yale mayai, kwa sababu joto likishapungua, matokeo ya joto kupungua ni kukosa kuangua vile vifaranga. Bwana Yesu na asifiwe sana. Naomba tukasome kitabu cha Daniel sura ya 10. Daniel sura ya 10 na mstari wa 3. Tutaenda kuangalia jinsi Daniel alivyofunga majuma matatu. Daniel sura ya 10 mstari wa 3. Naomba nianze mstari wa kwanza ili tuende mpaka mstari wa 3. Anasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Daniel ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa ni kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Angalia, Daniel amefunga majuma matatu, na amefunga majuma matatu. Matokeo ya kufunga majuma matatu yalikuwa ni yapi? Labda tuendelee pale mstari wa 4. Anasema, na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, na niliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala zikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa na nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Natazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Sasa angalia mstari wa 11 ambao tunataka sasa tuangalie. Mstari ule wa 11 hadi wa 12. Matokeo ya kufunga. Akaniambia, e Daniel, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako fahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu, mstari wa 13 sasa. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Tuishie sasa hapo. Angalia huyu malaika baada ya Daniel kufunga siku 21, majuma matatu mfululizo alikuwa amefunga, lakini katika kufunga kwake hakuona chochote. Baada ya kumaliza mfungo sasa siku 24, Biblia inatuambia kilichotokea ni kwamba malaika akamjia akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako fahamu, maombi yako yalisikiwa, lakini nalikuwa nataka kuja kwako, lakini nilizuiliwa na mfalme wa Uajemi ambaye alikuwa ni pepo, ni shetani hilo lilikuwa limekaa linamzuia malaika kuja kumpa majibu Daniel. Lakini angalia, Daniel hakusita na kusema sasa siku ya kwanza nimeomba sijaona matokeo, siku ya pili nimeomba sijaona matokeo, siku ya tatu nimefunga na kuomba sijaona matokeo, siku ya nne mpaka ikafika siku ya 21 sijaona matokeo. Kumbe lakini kinyume chake ni kwamba wakati Daniel anaendelea kufunga, lile joto lilikuwa linaendelea kuongezeka ndani yake katika kile alichokuwa anakiomba. Na hivyo basi zilipotimia siku zile 21 ndipo maono yakaja, ndipo ufunuo ukashuka. Ukiendelea kusema pale mstari wa 14 anasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Umeona? Kwa Daniel kitendo cha yeye kukaa katika maombi ya muda mrefu ni sasa na yule kuku ambaye anatamia mayai. Yule kuku ambaye anatamia mayai kikawaida anakaa pale juu yale mayai akijua kwamba joto linazidi kuongezeka ndani siku baada ya siku. Lakini akikaa na kukaa akasema sasa, akawaza yule kuku akawaza ngoja ifike siku ya 15 nitoke niache mayai kwa sababu sijaona vifaranga vikitokea, yale mayai yanakuwa visa, si ndio? Ndicho kilichomtokea Daniel. Alijua kabisa kwamba ninahitaji kukaa kwa siku 21 kufunga ili niweze kuvuta ufunuo wa Mungu, na ndicho kilichotokea kwa Daniel. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa Kwa hiyo sisi tunachojifunza ni hicho hicho. Lengo la kuingia katika maombi ya mfungo ni ili tuweze kuvuta ufunuo wa Mungu moja, lakini pia tuweze kujaa, kuweka joto katika kile ambacho tunamuomba Mungu. Tunaona leo hii mtu anaweza kumuomba Bwana, naomba labda mtoto, labda tuchukue mfano vitu vya mwilini tu, anaomba Bwana, naomba unipe mtoto. Ni mfano tu, Bwana naomba unipe mtoto. Alafu huyu mtu anaenda kuingia katika maombi ya kuomba mtoto. Anasema ngoja niongeze na mfungo. Anasema Bwana nitafunga kwa siku kadhaa kukuomba huyu mtoto. Sasa lengo la kufunga si kwamba Mungu aone unateseka ndipo akujibu maombi yako akupe mtoto, hapana. Ni lazima tulijue hili. Maanake tunapoenda katika mfungo, tunapofunga maanake tunaenda kuachilia neema ya kupokea ufunuo. Kwa maanake labda unapoenda kuomba, Bwana naomba unipe mtoto. Unapokuwa siku ya kwanza katika mfungo, siku ya pili roho yako inakupanda juu, uwezo wa roho yako unapanda juu. Kwa hiyo utajikuta sasa unaweza kupokea mafunuo, labda Mungu anakuambia sasa pengine badilisha jambo fulani, pengine sasa hivi upate mtoto kwa sababu hii na hii. Kwa zile sababu kwa nini upate mtoto zinakuja wakati ambapo roho yako imekaa katika kiwango kikubwa cha kumkaribia Mungu, na hiyo hali inafika kipindi ambacho umefunga. Bwana Yesu nasifiwe sana. Au Bwana anakuambia tubu, kuna kosa fulani ulifanya. Ili sasa kuelewa ufunuo kwamba kuna kitu fulani unapaswa utubu, inahitaji kufunga ili roho yako ije juu. Sio kwamba Mungu aone mateso yako ndo akupe ufunuo, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Ndio maana hata kwa nini wachezaji kabla kwenda katika michezo hawezi kushindilia chakula ndani ya miili yao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kula ni vizuri, lakini hatuwezi kula dakika 5 kabla kwenda kucheza mpira au kabla kwenda kufanya jambo fulani, kukimbia. Kile chakula ndani kitaleta shida katika ushindi wetu wa ile michezo. Kwa hiyo tunapaswa tule muda mrefu kabla, na pengine baada ya maombi, baada ya michezo ile ndipo wanapaswa tena kula chakula cha kutosha, lakini si katika kile kipindi watapata kichomi, watashindwa kufanya ile michezo. Kwa hiyo na hivyo hivyo pia uwezo wa roho ya mtu kupokea mafunuo unategemea na hali yake ya kimwili saa hiyo. Kama mwili wako upo katika hali ya kushiba shiba, iko katika hali ya kula kula, ni ngumu sana kuweza kuvuta ufunuo wa Mungu. Nini ambacho Mungu anataka kusema na wewe ni ngumu sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya kuomba, unaambia Bwana naomba, nahitaji mtoto labda, au nahitaji labda, tuchukue mfano labda unaomba Mungu, naomba kazi, labda kazi fulani. Naambia Bwana naomba unipe kazi fulani. Sasa unaingia katika maombi ya mfungo. Maana yake kipindi cha mfungo unaruhusu roho yako iingie katika hali fulani, katika kiwango cha kimbinguni, kumkaribia Mungu na kuweza kupokea kile kitu na kupokea ufunuo. Kwa pale utapata ufunuo, labda kafanye kitu fulani, labda kafanye kazi hii, kafanye biashara hii, au usiende katika njia hii utafanikiwa, nenda hivi na hivi na hivi. Hayo mafunuo ndo yanakuja wakati wa mfungo, lakini si kukaa kwa njaa ambako kunaleta majibu kwa Mungu, kwamba Mungu anaangalia sasa mtoto wangu ashateseka vya kutosha kukaa njaa, sasa ngoja nimpe majibu ya maombi yake. Haiko hivyo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hali kadhalika pia unapokuwa katika mfungo, maana yake unazidi kuatamia kile kitu, lile joto linazidi kutengeneza yale mambo ambayo unayoomba. Kwa mfano, unamwomba tena Bwana, naomba kazi. Labda tuchukue tena mfano wa kazi. Kazi ni mfano mzuri sana. Naomba Mungu, naomba unipe labda kazi. Leo hii umesema nitafunga siku 40 au siku 30 au siku 23 au siku 21, nitakuwa katika maombi ya mfungo. Unapokuwa katika kufunga sasa, katika ulimwengu wa roho kuna vita vinaendelea. Kuna vita vinaendelea. Vile vita vinakuwa ni upande wa giza na upande wa nuru. Malaika wa Mungu wanakuwa wanakupigania wewe kinyume na nguvu za giza. Kwa jinsi unapokuwa katika mfungo, unakuwa kama unapeleka sababu za wao kufanya kazi vita vile katika ulimwengu wa roho vya kutosha. Ndio maana hata wakati Daniel anafunga siku 21, siku ya kwanza pengine alikuwa anaona kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vita vinaendelea. Yule malaika anataka kuja lakini anazuiliwa na mfalme wa Uajemi, maana yake ni pepo ambalo liko hapo juu, wakuu wa giza, wakuu wa anga wanamzuia pale. Sasa ili kuweza kumshinda ule mkuu wa anga na kuruhusu majibu ya maombi yako kufika, inahitaji wewe kukaa katika maombi ya mfungo. Kwa sababu wale malaika, kuna vita vinaendelea katika ulimwengu wa roho, mapambano yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa wale mapambano, ili ya malaika nuru waweze kushinda wa kuletea ile majibu ya maombi yako, inahitaji sana kukaa katika kipindi kirefu cha maombi ya mfungo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ni mfano tu ambapo kipindi kile wana wa Israeli wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi. Tunasoma kwamba Musa kuna kipindi alianza kupigana na wale watu, nafikiri walikuwa ni Waamaleki. Na Mungu akamwambia aende kule juu katika mlima, sehemu iliyoinuka kule, anyanyue mikono yake juu miwili namna hii.
Akamwambia kwa jinsi utakapokuwa unanyanyua mikono yako basi wana wa Israeli watakuwa wanashinda vita kule. Lakini utakaposhusha mikono yako basi wana wa Israeli watapigwa. Kwa hiyo Musa akaenda kule akananyanyua mikono yake juu. Ikafika kipindi akachoka mikono yake. Wakaja wakina wale watumishi wengine wakina Yoshua, wakina Haruni, wakamtegemeza mikono yake miwili namna hii mpaka jua likazama. Na mpaka jua lilipozama ndipo ushindi kwa Israeli ulitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule ushindi usingeweza kutokea endapo Musa angekuwa ameshusha mikono chini. Hali kadhalika kuna vitu ambavyo haviwezi kukamilika kutokea ikiwa mtu ule atakatisha maombi ya mfungo au hatafunga kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa Yesu anawaambia namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa maana yake sio tu kuomba lakini pia na kufunga. Kwa lugha nyingine kwa anawaambia ili muwe na uwezo au imani timilifu, mpate kiwango kikubwa cha imani, ingieni kwenye maombi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi watakavyoingia katika maombi ya mfungo kwa kiwango kikubwa, watapokea mafunuo kuhusu imani, na hivyo imani yao itakuwa na kuongezeka. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe sana. Jina la Yesu na libarikiwe sana. Kwa na sisi hatuna budi sana kujifunza kuhusiana na maombi haya ya mfungo. Amen. Kwa kila mahali, kila wakati tufikiri sana kuomba, kufunga. Tusishie tu kusema ngoja tuombe tu kawaida. Ni sawa, maombi ya namna hiyo yanahitajika, lakini maombi ya mfungo yanahitajika mara nyingi zaidi. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Tumalizie, kuna aina ngapi za mifungo? Kuna aina ngapi za mifungo? Niseme aina au nitaje tu desturi za mifungo? Kwa sababu Biblia haijataja kwa kuorodhesha kwamba kuna aina za mifungo, lakini tuseme desturi za mifungo. Mifungo tunaweza tukaigawanya katika sehemu kuu tatu. Kuna mfungo wa masaa 24, maana yake unafunga masaa 24. Kama leo hii saa 12 asubuhi ndio umeanza kufunga, basi mpaka kesho saa 12 asubuhi ndio utamaliza mfungo wako, maana yake ndio utaweka kitu mdomoni. Kama umesema saa 12 jioni ndio nitakula, basi mpaka kesho tena saa 12 jioni ndio utakuja kula. Kwa hiyo utakaa masaa 24 bila kula. Na kipindi hicho ambacho unakaa bila kula, usishinde njaa, hakikisha pia unakuwa unaomba. Hakikisha unapata utulivu. Hakikisha unaomba. Hakikisha pia unasoma na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mfungo mwingine ni mfungo wa siku 3. Huu unakaa masaa 24 bila kula. Lakini kuna mfungo wa masaa 72, unakaa masaa 72 bila kula wala kunywa. Unakuwa unakaa masaa 72 siku 3. Mfano mfungo huu ni ule ambao Malkia Esther aliingia pamoja na wana wa Israeli walipokuwa kule Shushan ngomeni. Akaambiwa afunge siku 3, alafu Esther ataingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Na ndicho Esther alichokifanya pamoja na watu kutoka Shushan ngomeni, wakafunga siku 3 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni aina ya pili ya mfungo ambao hata sisi tunaweza tukafunga, na Wakristo pia wanao desturi hii. Aina ya tatu ya mfungo ni mfungo wa siku 40. Hapa manake mtu anakaa siku 40 bila kula wala kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia tuna mifano watu wawili ambao waliweza kukaa siku 40 au watatu. Wa kwanza alikuwa ni Musa. Musa aliweza kufunga siku 40 alipokuwa anapanda kule mlimani kwa ajili ya zile amri 10 bila kula wala kunywa. Na wa pili ambaye tunamjua ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuna kipindi tena Elia naye alikaa siku 40 bila kula, kipindi ambacho anamkimbia Yezebeli. Biblia inasema alikutana na yule malaika akampa kile chakula, akaenda na nguvu ya kile chakula siku 40 mpaka akafika kule katika ule mlima wa Bwana, mlima wa Horebu. Na watatu ni Bwana wetu Yesu Kristo, aliweza kufunga siku 40 usiku na mchana. Kwa hiyo kama Yesu alifunga, kama Musa alifunga na kama Elia alifunga, pia inawezekana mtu mwingine yote akafunga, lakini hatuwezi kuweka kama ni fundisho kwamba watu wafunge siku 40. Kuna hatari kubwa sana ya kufunga tu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio aina tatu ya mfungo. Sasa utasema hizi mfungo za siku 21 vipi, zinaingia wapi? Majuma mawili zinaingia wapi? Hizi zinaingia katika siku ya masaa 24, kwa sababu unafunga leo, unafunga kesho na kesho na kesho kutwa. Ni siku moja moja, masaa 24, masaa 24. Unaweza kufunga kwa masaa 24 kwa siku 30, 40, 100, mpaka kuna wengine wanaenda mpaka mwaka mzima. Yuko katika mfungo wa siku moja moja, lakini kwa kipindi kirefu. Na kuna wengine wanaenda mfungo wa siku tatu tatu kwa kipindi pia kirefu. Lakini siku 40 pia inatokea mara chache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio aina kuu tatu za mifungo. Lakini wakati wa mifungo lazima tuzingatie utakatifu, usafi, lakini pia utulivu, lakini pia maombi.
Mfungo ambao unaenda bila maombi, huo sio mfungo, ni kushinda njaa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka leo tujifunze jambo hilo kuhusiana na maombi ya mfungo. Tuwapo nyumbani, tuwapo mahali pengine popote, tufahamu ya kwamba maombi ya mfungo ni kitu ambacho ni cha lazima sana zaidi ya vile tunavyowaza. Bwana Yesu nasifiwe sana. Jina la Yesu nalibarikiwe mno. Amen.